ACT Wazalendo tumeanza vikao vyetu kuelekea mkutano mkuu wa uchaguzi wa ndani ya chama wa tarehe 5 mwezi huu wa 8. Yako mambo mawili ambayo yatafanyika ndani ya uchaguzi huu. Tutakuwa na jambo la kwanza la kupata mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia mgombea urais visiwani Zanzibar. Lakini katika siku hiyo hiyo ya tarehe 5 tutakuwa na uzinduzi wa ilani ya uchaguzi, ilani ambayo itakuwa dira ya kuelekea miaka 5 ijayo, ilani iliyojitosheleza, ilani yenye majibu ya Watanzania. Watanzania wana kiu ya kujua nini tunakwenda kufanya baada ya kutupa ridhaa miaka hii 5. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi, leo tunaanza na kamati kuu, kesho tutakuwa na halmashauri kuu, na Jumatano tarehe 5 ndio tutakuwa na mkutano mkuu ambako tutazindua hiyo ilani na kutangaza wagombea wetu wa urais wa pande zote mbili. Kwa hiyo Watanzania wategemee mambo makubwa sana kutoka ACT Wazalendo, na ile kiu ya mabadiliko ambayo walikuwa nayo kwa kipindi kirefu sasa inaenda kuthibitika kupitia ACT Wazalendo. Tumeandaa mambo mazuri kupitia ilani yetu yanayogusa jamii, ambayo yatakuwa na majawabu mengi ambayo yamekuwa ni shida kwa wananchi wetu kwa kipindi chote. Mtakumbuka 2015 ACT Wazalendo tulikuwa na ilani nzuri sana, ilani ambayo baada ya mgombea wetu wa urais kutokupata nafasi, lakini tuliikabidhi kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hivi tutakuwa na ilani nzuri inayotekelezeka. Wananchi watarajie mambo makubwa sana. Tukizungumzia swala la mashirikiano bado lipo kwenye ngazi ya mazungumzo. Tunapozungumzia mashirikiano yanachukua mambo mengi sana. Sasa hivi nimesema tutapata majibu ya kwamba nani atagombea urais Tanzania bara na nani atagombea urais Tanzania visiwani. Swala zima la mashauriano ama majadiliano kwa maana ya kwenda kuwa timu moja ama kuwa na mashirikiano baina ya sisi na vyama vingine vyote, sio sisi na Chadema peke yake, yani vyama vyote vya upinzani kuwa na kitu kimoja, kwa maana kuanzia mgombea urais, ubunge, udiwani, uwakilishi. Hilo ni jambo ambalo bado liko ndani ya chama na linafanyiwa mazungumzo. Pale ambapo mazungumzo yatakapokamilika, waandishi mtajulishwa na Watanzania kwa ujumla wote watajulishwa kwamba jambo hili sasa limefika kwenye hatua hii. Lakini kwa sasa bado tuko zile hatua za majadiliano ambazo zinaendelea na bado halijakuwa rasmi kwa ajili ya kuwekwa nje. Ushirikiano huko wa aina nyingi. Kwa hiyo ni ushirikiano wa aina gani tutaufanya pale ambapo mazungumzo yatakapokamilika, mtaambiwa kwamba ni ushirikiano wa aina gani. Swala la tume wana muda wao, lakini pia ushirikiano upo wa aina nyingi sana. Hata tukiangalia ushirikiano ambao ulifanywa mwaka 2015 ulikuwa sio ushirikiano rasmi ule wa kupitia tume na sheria na hizo na kila kitu, lakini kama Watanzania ambao tunazungumza lugha moja, mnapoamua kuwa na mashirikiano mnayo lugha ambayo mnaweza kuzungumza. Kwa hiyo naamini kabisa pale viongozi wetu watakapomaliza mijadala namna gani watakwenda kushirikiana, watatoka nje na watasema ushirikiano watakaoshirikiana ni wa aina gani. Lakini kwa sasa kila chama kinaendelea na utaratibu wa kuhakikisha kwamba kinaweka wagombea wake na kufuata taratibu zote na sheria kama zilivyo kwa kuweka wagombea katika ngazi zote, kwa maana ya urais, ubunge, udiwani na uwakilishi. Lengo letu sisi kama wapinzani ni kuhakikisha kwamba tunaiondoa CCM madarakani. Haijalishi nani ana nguvu zaidi, nani hana nguvu zaidi, lakini ni jambo la mashirikiano, majadiliano na kwamba nyie mna dhamira gani. Inawezekana kweli mimi nina nguvu zaidi kuliko mtu mwingine, lakini je, nini ambacho mtajadiliana, nini ambacho mtakubaliana? Kile ambacho mtakubaliana ninyi ambacho ni maslahi mapana. Unajua ushirikiano kwa namna ambavyo tunauzungumzia sasa, sio tu ni kiu ya vyama, hii ni kiu ya wananchi. Wananchi wengi wana kiu ya kuona kwamba Chama cha Mapinduzi kinaondoka madarakani. Kwa hiyo ili kutimiza kiu ya wananchi ni kwamba sisi viongozi wa vyama vya siasa tunapaswa kuwa na mazungumzo ambayo hayataathiri mtu yoyote. Kama ni CDM hawataathirika, kama ni NLD hawataathirika, kama ni ACT hawataathirika. Lengo letu ni kumuondoa tu mkoloni mweusi.